Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya kutikisa mtandao wa Instagram, mwanadada Kajala Frida amekuja na ujumbe mpya kwa mkwewe Marioo ambaye ni mpenzi wa mwanaye wa kipekee Paula. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala Frida ameamua kuweka wazi mapenzi yake kwa mkwewe Marioo, na hii ni baada ya kuridhishwa kabisa na tabia za Marioo, lakini pia kumuona mwanaye akiendelea kupata alichokuwa anataka kwa Marioo bila kuweza kubuguzwa na kuishi maisha ya taabu labda kama alikokuweko huko nyuma. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala Frida, wiki nzima hii umekuwa umechangamka sana. Ukurasa wake umechangamka mno kutokana na vitu mbalimbali anavyovifanya, lakini pia zile picha anazoposti na nini. Juzi na jana trending kubwa sana huko Instagram ilikuwa ni picha za Kajala Frida ambazo mwenyewe alisema kwamba hataki watu kuleta makasiriko kwenye posti yake, lakini hata kama aliongea hivyo bado tulishuhudia watu wengi sana wakitoa maoni yao juu ya mavazi yake, lakini position na kwa jumla ni picha hizo ambazo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Usiku wa kuamkia jana pia alikuwa anasherekea kutimiza miaka 40, na kwa kweli birthday yake ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali ikiwemo mkwewe Marioo, na tuliona alitunzwa fedha za kutosha, lakini walikuwepo pale akina DC Mwijaku, mwanaye Paula na watu wengine mbalimbali walijitokeza kukata keki pamoja naye. Sasa baada ya yote ku happen, video ambazo zimetrend mitandaoni zikionyesha Marioo akimtuza mama yake pesa nyingi sana, lakini pia sio mama yake tu, akimtunza na mpenzi wake Paula pia. Leo ameamka na ujumbe kwa ajili ya mkwe huyo Marioo kupitia Instagram page yake. Watu wengi wanadai kwamba Paula na Marioo hawaendani, na mmoja wao alikuwa ni Mwijaku, yupo katika watu ambao walishasema kwa before kwamba Marioo kwenda kwa Paula ni kujitafutia matatizo au kutaka kupotea. Alienda mbali sana na kusema kwamba atapewa UTI. Kumradhi, naomba mniruhusu kusema hili kwa sababu aliongea mwenyewe kupitia videos ambazo zilionekana mitandaoni, lakini pia kwenye post ambazo aliposti kupitia Instagram. Mwijaku aliongea yote hayo, lakini watu walipatwa na butwaa sana kuona kilichotokea kwenye birthday party ya mwanadada huyu Kajala, ambapo Mwijaku yupo mmoja kati ya wale wapambe ambao walikuwa wanamsifia sana Kajala kipindi amefika pale Johari Rotana hadi anaingia mle ndani kwenda kusherekea na ndugu jamaa na marafiki. Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanampamba kwa maneno mazuri sana. Sasa baada ya yote hayo ku happen, nilitaka nikukumbushe tu machache ambayo yalitokea katika usiku wa kusherekea birthday ya mwanadada Kajala. Sijui tumuite mwanamama sababu miaka 40 sio kitoto, kwa hiyo ni mwanamama. Mwanamama Kajala Frida hatimaye leo amemposti Marioo kupitia Instagram page yake kwenye upande wa Insta story. Ameposti picha ya Marioo, na nadhani picha hii ni picha ya video alofanya na mwanaye Paula. Hizi ni picha ambazo zimepigwa kwenye video ya Lonely, wimbo ambao Marioo amefanya na producer Haba Process, na video vixen anayepatikana kwenye video hii, yule video queen wa video hii ya Marioo ni Paula. So ameshare video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameshare hii picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, na baada ya kushare ameandika the only son I have, alafu akamtag Marioo, makopa mengi sana kwako. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Narudia ujumbe wa Kajala Frida, ameandika the only son I have, Marioo TZ, makopa mengi sana kwako. Unajua mtu anapokuwekea kopa ina maana anaonyesha upendo wa dhati kutoka katika moyo wake, na hapa nasema huyu ndio mtoto pekee wa kiume aliye naye. Hivyo ndivyo alivyoandika Kajala. Huyu ndiye mtoto pekee wa kiume niliye naye, makopa mengi sana kwako. Na maana anampa makopa Marioo. In short ni kwamba Kajala pia inaonekana anafurahia sana mahusiano ya mwanaye Paula na Marioo. Anaona kwamba mwanaye yupo sehemu salama na sahihi, kwa hiyo pia yeye kama mzazi inamfanya ku feel good pindi anapomuona binti yake amekaa sehemu ambayo amepata tulizo la moyo wake. Tunajua before hajawa na Marioo alikuwa na Rayvanny, na kwa kweli hatukushuhudia Kajala akifanya mambo mengi kwa Rayvanny kama tunavyoona leo anavyofanya kwa Marioo. Kwa Marioo tunaona kila siku Kajala anafanya vitu vipya juu ya kumsupport Marioo, hata kwenye upande wa nyimbo. Marioo akitoa nyimbo naona Kajala anajitahidi sana kuzipa promotion. Majuzi tu baada ya Sum kutoka tumeona wakiwa pamoja kwenye yachi. Hapo walikuwa ilikuwa ni kwenye birthday ya Paula, walikuwa na Alikiba, Denzel Trainer na watu wengine mbalimbali ambao ni timu ya Alikiba, lakini pia Marioo alikuwa na timu yake nzima Bad Nation, na maanisha Haba, akina Chino Kid Boy na wengine watu mbalimbali. Na pia Kajala Frida ni moja kati ya watu ambao walikuwepo, akina Chuni na yeye mwenyewe Birthday Girl Paula na watu wengine mbalimbali tuliwaona wakiwa pamoja katika kusherekea siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya kipekee kwa Paula. Kwa upande wa Kajala Frida hatukumuona Alikiba, na kwa kweli sijaona mtu yoyote kutoka kwenye crew ya Kings Music, lakini yeye mwenyewe Marioo na watu wake wa Bad Nation walionekana kumtuza mama yao Kajala mapesa mengi sana. Watu wengi mitandaoni wanasema Kajala ana bahati sana kwa sababu sasa hivi ni miaka mitatu mfululizo anafanyiwa birthday na wasanii wakubwa wa Bongo Flava. Kama unakumbuka mwaka juzi birthday party ya Kajala alifanyiwa na Harmonize. Kipindi hicho alikuwa bado wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na kweli mahusiano yao yalikuwa ya moto sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Harmonize ndio alimfanyia birthday party Kajala. Lakini baada ya mwaka juzi yalipogeuka huko yeye na Harmonize mambo yakawa ndivyo sivyo. Mwaka jana alifanyiwa birthday party na Rayvanny na akatunzwa mahela mengi sana. Hiyo mwaka juzi tuliona Harmonize pia akitoa mazawadi mengi kama zile range mbili Kajala 1 and 2, na pia achana na hivyo vifedha fedha vya birthday, zile gift za kawaida. Na mwaka jana pia Rayvanny alijimaliza kwelikweli kwa kutoa zawadi kwa mamake mkwe, na mwaka huu amefanyiwa birthday party na Marioo. Ukiangalia hawa wote wasanii wapo katika ile top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania, na hata nadhani sio top 10, ni top 5. Ukiongelea Harmonize, Rayvanny, Marioo, kija kumgusa Diamond na Alikiba unakuwa umeipata top 5 ambayo iko on fire kwa sasa Tanzania. Kwa hiyo ni hivyo, hayo ni machache ambayo tulitaka kujuza kutoka kwa mwanadada Kajala Frida, mambo ambayo yanaendelea kwa upande wake. So amekwambia the only son Yev, makopa mengi kwa Marioo. Kwa hiyo anakubali na anampenda sana Marioo, anaamini kwamba Marioo ni kijana ambaye ilikuwa ni ndoto ya mwanae Paula. Una lipi la kuweka kama maoni yako katika hichi kinachoendelea? Nadhani majuzi watu walimkashfu sana Kajala baada ya kuposti zile picha ambazo amevaa nusu uchi, yupo kwenye chupi. Kwa hiyo watu wengi walimlaumu sana kupitia comment kwenye pages mbalimbali, lakini pia watu walimiminika sana kwenye page yake mwenyewe, japo wasanii wenzie walimsupport na kusema kwamba mavazi yake kidesign ni kama hayana ubaya wowote, lakini baadhi ya watu wengine walilaani kitendo kile na wakawa na mshauri wakamwambia, wewe ni mama mtu mzima, ustahili kufanya vitu vya namna hii. Wewe ni mtu wa kutulia na watoto wako uweze kujenga familia yako na ujue kwamba kuna kesho. Lakini naamini kwa upande wa Kajala alijua yote hayo yatatokea, na ndio maana akasema kabla ya yote akasema kwamba sitaki mtu aweze kuleta makasiriko kwenye posti yangu. Kama mtu anaongea kauli ya namna hii, it means kwamba anajua after yeye kupost kuna watu ambao watakuja na waanze kuongea mambo kwa makasiriko. So yeye akasema hajali kuhusu hayo, yeye ameposti kama yeye na anafurahia kujiona ni mtu mwenye miaka 40 lakini bado anaonekana kama binti mwenye miaka 29. Aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So the only son Yev Marioo, makopa mengi kwake. Hivyo ndivyo alivyoandika Kajala Frida leo hii. Unadhani yote haya ambayo yanaendelea mitandaoni kutoka kwa Kajala, kwako wewe yanakufundisha kitu gani? Je, Kajala yupo right katika haya anayofanya na katika maoni yake haya ambayo anaendelea kuyatoa kupitia mitandao ya kijamii? Na wale ambao walikuwa wanasema Marioo na Paula hawatofika mbali, wewe kama shabiki wa hichi kinachoendelea mtandaoni na labda unaipenda couple ya Marioo na Paula, una lipi la kuambia kupitia sehemu ya comment? Naomba imiminize comment yako hapo na utueleze unamchukuliaje Kajala Frida kwa sasa tangu umeona zile picha zake Na umeona the way alivyo mitandaoni na haya maneno yote ambayo anaendelea kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumsifia Marioo. Unadhani kiupande wako nini unachoona alichonacho yeye katika kichwa chake? Nikuombe subscribe na tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,